Waziri wa uchukuzi katika kaunti ya Mombasa, Tofik Balala, alisema kuwa walidinda kuheshimu agizo hilo baada ya mashauriano na gavana wa kaunti hiyo Hassan Joho ambaye amesafiri nje ya nchi kwa sasa.
He has instructed that we do not leave the streets, that we stay on the roads, because our duty first is to serve the people of Mombasa.
Maafisa hao aidha walieleza kughadhabishwa kwao na amri hiyo ambayo ilitoka kwa kamanda wa polisi kituo cha Nyali.
We shall not go by, first of all, verbal instructions. We would like to see a formal letter written to us, explaining to us the exact reason as to why the Kenya Police would like us to leave the roads.
Haijabainika wazi iwapo amri hii inaambatana kwa vyovyote na hatua ya hivi majuzi ambapo serikali kuu iliwapokonya magavana Joho na Kingi walinzi wao, hatua ambayo inazidi kuleta hisia kali kutoka kwa viongozi wa upinzani. Na huku hayo yakijiri, serikali kuu imeondoa walinzi wa spika wa kaunti ya Kilifi Jimmy Kahindi kwa sababu ambazo spika huyo amedai kuwa hajaelewa.
Zafanyikia mtu yote na wakati wote. Lakini kitu ambacho imenighadhabisha ni kwamba sijapata communication yoyote. Pili, sijaona sababu yoyote. Askari wangu ni mtu wa nidhamu, hajakosea mtu yoyote, hajatumia bunduki yake mahali kibaya kivyovyote, hatujaenda na yeye mahali kwa siasa mahali popote.
Aidha, baraza la magavana humu nchini lilifanya kikao leo na kujadili masuala muhimu ukiwemo usalama wa magavana na swala la madaktari. Dennis Otieno, Citizen Nipashe.